Wagwan, wagwan. Wagwan adao. Wow. It's another hectic day.
Mambo beard.
Yani the toughest thing ni unalala ukijua unaamka kila siku lazima ushoot ndio tupostie mafans pale mtandao manzee wa.
Bana. Kwa impress.
Ndio tupate views 6.
Msikwange hivyo by the way wasi.
Ukipata link yetu manzee, subscribe, like, share, comment manzee.
Bana jo.
Tuambie unataka tufiche nini, tuongelele nini on our shows every day manzee.
Bana jo.
Yeah. So
Mtu support guys manze.
ni kuinuana, kusonga, kujengana, Wow. Anyways, it's your guy Eyes of Juja manze.
Manfedi hapa hivi. Alongside. Yeah.
Nakwambia, wow.
Itakuwaje ndugu yangu?
Buda, ushaipeleka manzi yako klabu, alafu after manzi amepiga shots kiasi hivi kaa mbili hivi yako tipsy tipsy yako zake zake, alafu akapigia boy wake simu.
Hiyo inakaa ni mbaya.
Buda, unapeleka mko na manzi club, kama useme mmeingia pale Vsport hivi, ni siku tu poa, mmeingia tu pale ni idhaa ya kitu kama saa 4 saa 5 usiku, mko zenu zenu, po umeitisha kwa meza hapo kiviceroy.
Pale najuana na huyu mdem kijani.
Tumecheki sasa, uko upige hesabu tu msupu, mimi niko na yeye back to back.
Hii ndio mimi nakula.
Ni leo sikuli sukuma, leo nakula kuku, leo nakula kinyama hapo
Kidogo kidogo zimeshika babe nikujie.
manzi, mko na manzi hapo kwa hiyo table yenu hivi, kwa wewe hivi maboys wako na mademu wao hivi. Sasa manzi amepiga tu hapo ma shot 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 shot. Alafu kidogo kidogo unacheki tu zimeanza kumnice. Zimemnice, zimempeleka yani dunia nyingine.
Ako on.
Kidogo kidogo anaanza kulia. Unashindwa, mbona manzi yangu analia?
Na mistali yangu. Vitu zingine ziko crazy buda.
Sasa unashindwa, ati mimi nipeleke kwa boy wangu. Unashindwa, babe, si mimi ndo wewe si boy wangu. Unashindwa, wow, wow, wow. Buda, ndo maana mimi nilisemanga mambo na klabu.
Hapo hivyo na wasupa.
Ai.
Alafu sasa kwenye ile medate ni ile ati mnapatana online mshaanza kudate. Hujui msee kama ni wa klabu ama ni wa nini. Unapata mkienda klabu ako perfect deadly.
We before uanze ku date msupa ama mkiwa kwa ile talking stage yenu, achana na story za what's your favorite color, unapenda kuvaa nguo aina gani, unapenda kuwatch DJ Afro ama Netflix.
Ni ufala.
Enda maswali straightforward. Do you drink? Buda, hebu imagine upeleke msupa wako klabu, amelewa hivi aanze kutingiza matako. Yaani kana nasikia dhidhia, anza kupea kila mtu klabu.
Achana hiyo kwanza. Usikii shida na dem fulani klabu.
Wa.
Ni ile club fulani unapata base inakuwa na club unapata acha tutafika siku moja na huyu msupa wangu.
Ehe.
Nafika huko hadi wewe unauliza kwani Luzi kwa yeye anajua. Si hiyo side babe, acha kupotea, si huko. Huko sijui ati ni kwenye kuna ekangwa sijui hadi anajua ni buda.
Wewe hadi achana na hiyo. Nishaingia klabu, tumeingia klabu fulani pale Thika. Sasa nile tumeingia na msupa, alafu ile sasa tunaingia tu hivi, alafu MC yako zile za big shout out to. Tumeingia na manzi klabu, alafu nasikia MC akamcheki. Sasa unajua kuna ule msa kando ya DJ, ule mwenye ako zile za wewe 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 wewe.
Pale ma shout outs tu.
Eti kama umekuja na manzi ya wenyewe klabu, wapi nduru wewe? Alafu MC akaona msupa nimeingia naye akasema, tumekucheki, tumekucheki, big shout out to. Wow, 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 kwa zile za guy.
Anamjua hadi jina.
Anamjua man.
Msee.
DJ hadi ako zile za jigi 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 jigi, buda kwa zile za wow, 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 wow.
Hiyo jina yake inasema mara mbili ama tatu. In the building.
Alafu DJ anakuongeza machungu, alafu anakuwekea ile ngoma ya Burna Boy, Angelina, you the cool my temperature.
Ni mbaya msee.
Buda, clubbing drama ni mbaya guy.
Ni mbaya. Alafu sasa kuna hao madem fulani pata ameenda nao klabu.
Buda.
Wako tu na zile vitu kwa dem sijui tunasikia madem wa kudenki kwa klabu. Padem
Inakaa kuwa mbaya.
Anakuja na warombosea. Hiyo kwa mbaya. Drama za klabu nazo.
Then nakwambia ukiingia na manzi, unajua pombe inaweza fanya manzi yako akuwe lele buda.
Mbaya.
Unaona kama na manzi yako anatekwa ama manzi yako ndo anatekana sasa.
Anatekwa. Yeye ndo hadi ana
Manzi yako anaingia na msupa mwenye amepatana naye club hiyo masaa. Unajua hizi, unajua usiamini manzi mbele. Unajua buda siku hizi hadi maboi ni kaa waogopangi kugongewa. Sasa kitu unaogopa ni manzi yako atekwe na manzi.
fact. Ateko na manzi buda.
Jibu mnaingia klabu zimeanza kunice pale 12:30 am, ndo DJ anawekea hapo lao, unacheki Minister of Enjoyment hapo sasa.
Zimeshika. Na pale
Hapo sasa ndo sasa msupa wako sasa zimenasa. Unashika tu amechiki sasa dobe imeshika hapo, amewekea ngoma ya Vybz Kartel. Manzi anaamua kuchora saba, manzi anapeana tako. Na unacheki msupa na dem anakula tako we.
na mademu anashikilia. Uski kitu mimi nishtua na mademu, unapata ni rahisi mademu wawili kuconvinceana rather than opposite gender ati tuona convince dem.
Si ndio?
Unapata dem
Buda unaweza ingia na manzi klabu, uingie na manzi klabu na utanyimwa.
hey.
Ataingia klabu ataspoti msupa, waingie kwa bafu, walambani. Bwana anakwambia ni ukuwe mjanja, ukuwe mjanja.
Rahisi, simple hiyo design. Madem nao kuconvinceana huko kwa wabaya.
Juu mi the reason why nilisare riba za kwenda klabu, buda ni ile, haya, umeingia klabu, si ndio? Umeingia na msupa. Sasa buda kama umeingia na ule msupa mwenye anapenda raha, na manzi anajua kidogo kimfuko unakuanga on, unapotea, unaingia on, unapotea.
Unapotea
Sasa ni ile sasa atacheki tu boys. Kiboys fulani tu hapo klabu, ndio venye wanaume kwa klabu tu wako njaa.
wako njaa.
Akiona tu msupa wako umekuja tu na msupa fine, anakuja tu hapo anamwambia, "Hey baby girl, naweza chukua namba yako we talk. Naitwa John Tomaharia." Yeah, ni mimi, ni mimi.
Akisikia hivyo jo, alafu pale ako on. Alafu anajua tu kuna venye mfuko yako venye umesema inakonga.
0725752991.
Ukinikosa kwa hiyo kuna hii ingine 011.
Ukinikosa kwa hiyo utanitext kwa hii. Hii haiko WhatsApp lakini hii ni ya calls, niko 24/7. Ni call.
Alafu naweza kupea bado ID yangu bado.
Manzi anapeana details zake zote, anampea TikTok, anampea namba zake mbili.
Email unasema nini?
Anamwambia hii ukinikosa kwa hizi mbili nakupea best yangu backup.
Backup.
Unampigia unamuuliza ni wapi.
Na email
Na ukinikosa hii ni DM IG.
ni DM IG.
Lakini IG juu sikuangi active, unaweza ni text TikTok ama ni text WhatsApp ama ni SMS ama ni call. Wa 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 wa.
Akamwambia dem ka kuna.
Nishaenda na klabu though akatekwa. Nishaenda na manzi klabu akatekwa buda. Alitekwa na host wa klabu.
Hiyo nayo tungekubali tu. Hiyo hakuna kubishana.
Wow. Juu mimi nimeingia na msupa. Tumechill sana chiki, msupa ko fine, msupa ko fine nini nini. Tumeingia hapo. Sasa mimi sikati, sasa mimi nimechill tu hapo kando. Msupa yeye amepiga piga zake mbili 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 tatu mbili tatu, manzi yako tipsy. Kwa tipsy hivi akaniambia, "Gama, sasa nifike washroom nakuja." On the way kwenda washroom akafika akamaliza. Sasa ile sasa mimi nimekaa kwa table hivi, zile viti za klabu zile refu hivi.
Nacheki.
Msupa ndo anarudi. Kurudi nikacheki kamzee kafupi hivi kamejaa kamenona. Kamsimamisha, excuse.
Tulia.
Mi niko hapa na zoom huko na kunaenda aje, serikali inajaribu kugeuzwa.
Rada. Ishageuzwa tayari.
Msupa ko zile za poa, wakaanza kuvibe na cheki manzi anacheka cheka, ngo zile za wa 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 wa.
Hapo ametajiwa mado.
Oh, msee ako funny kuniliko bana.
Ni pesa pesa mtu wangu.
Anaongea lugha siwezi ongea. Naona mimi nikaona kidogo kidogo boys akatoa simu. Akaandika, alafu manzi akakuja kuniambia, eti imagine yule boys ananiambia ana drive. Sasa mimi niko zile za, yani uko na guts za kuja tena kuniambia.
Alafu sasa kuna wale madem fulani, tuseme sasa alikuwa anakwambia hawezi date wasi wafupi wanono. Unapata saa pale juu ni do imebonga. Msee pale
Buda anakwambianga hakuna lugha pesa iongeangi. Buda pesa inaongea Kikamba, Kimeru, ina mix zote.
walai zote msee.
Buda borako uko na pesa, utawateka.
Mbaya.
Utawateka. Hadi ule manzi unaona mwenye ni hard to get.
Hadi mimi
Wale ma TikTok unaona ako na 10 million likes. Au
pesa peke yake.
borake you are speaking money, that's the language.
Bora unahesabu do msee. Hadi mimi nishageuziwa manzi.
Ndio kwamba ni ule dem fulani unasemanga acha tu settle naye. Una ignore hizo ma red flags zote.
Wa.
Imagine mnafika tu hivi kejani, mnapika kama beef. Unacheki hiyo sufuria imepika beef.
Ehe.
Anaweka maji. Na unavumilia tu msee. Umevumilia mapenzi. Buda, sijui kwa ni get.
Umepika nyama alafu anaweka
Na hujafanya ile kitu mtu wangu jo.
mbona ulimdate?
Sasa ni ile manze na ignore manze red flags manze. Mimi niko pale mimi nadai kusettle manze, soko ilikuwa mbaya buda.
Eh bana, kuna masaa ingine soko buda, unajua ni ile ukiwa na manzi yako alafu wewe useme Kinuthia mimi nataka kuachana na huyu mdemu. Hapo sasa ndo sasa unasemanga eti unajifanya niga uko na options. Buda hapo ndo unajua unanga.
Ati kuna options zinapoteanga tu once.
Wa. But ushai notice masa una date. Masa una date ndo kila mtu anaku
Unaweza gongeana msee ukidate.
Wow, ukidate
Kwanza uko ni una date mali safi. Bro.
madem sijui wanajua una date sawa, wanaanza kukutext ma hey hey.
Udem ameiva hivi anakufia boy. Kwani boy ako na nini? Let me try, let me try.
Eh, unacheki. Let me try.
Msee.
Alafu wacha ukiwa single buda.
Mbona uko single wewe mzee?
Buda ile una text manzi na mnabonga mnabonga unamwambia mimi niko single na huko aji.
Aje. Inakuwa ni turn off bana.
Wewe tuko single.
Aje.
Aji uongo.
Mbona uko for how long?
Mbona uko single? No.
Na wewe ng'ombe unasema ati 5 months.
Guy, ati umekaa that long hauja date.
Mbona?
Aji mbona?
Ai, we ishia tu hadi wewe.
Kwani hapana. Eti alafu dem anakuhit na ile comeback fulani eti you are too cute. You are too cute to be single. Laiti ungalijua the nights you spend alone kwa kitanda yako buda ukicuddle pillow.
Ungalijua. Manze. Pale Tecno inakupea joto pale.
Wa buda ukishika tu Tecno yako buda pale 1:30 am buda inakuwarm man.
Inakuom.
Buda kuna maisha ingine buda ni mbaya. Unakanga tu hivi usiku kwa zile za wa mbona.
Buda nimewahi kaa single for long buda. Naweza kuambia msee. Kuna masaa inafikanga una mbao msee. Uwezi unajua ilikuwa ile time fulani nilikuwa detox zote madem na madawa unacheki. Pale niko on pale. Nafika tu masaa fulani saa 9 umeshindwa kulala msee. Umembao tu unajigeuza msee. Hakuna dem unaweza ongelesha ati na dem nipe. Labda ununue msee. Naweza kwambia una pale unawashasha wa baridi msee unatulia.
Buda hadi mimi ishaini hapenia. Kuna masaa buda mademu walikuwa unavailable. Wako lakini wako unavailable.
Msee.
Wako lakini very unavailable.
Ama kulichoma kuna
Na siti wako mbali. Mademu wako around area yako. Ni base kama tuseme hapa gate C na manzi anaishi tu hapa mbele Gachororo.
hapa tu mbele.
Ama tu hapa gate B. Ama hapa gate A tu hapa mbele. Ni ka walking distance ama Juja Square kwa ndoko JCM.
Lakini hapatikani.
Unajua hadi kwa kina manzi. Una text manzi unamwambia yo Joy, situpatane.
Hapatikani bwana. Nasikia ski.
Mwambia aki guy, aki leo sisikii. Wanakuitinga na ile excuse fulani, aki leo nimechoka, aki sisikii kutoka nje ya nyumba. I just want to have some alone time, chilling time, family.
Kuna dem fulani, kuna dem sijui nika ilikuwa setup ama ni nini. Ilikuwa hivi. Sasa mimi nilikuwa anafea na best yake dem. Sasa huyu best yake nikawa sijui nini iliendelea kati yao wase wawili, juu mimi sikuelewa story. Udem best yake akakuja kwa unasikia venye huyo jipa wa mabeste wao. Atakuja na udem yake, u rafiki yake once, twice, udem mwingine atajileta. Ko pale hivi, jo pale. Ndio kidogo amechukua simu yangu 1 2, ashajipost ukiwa na yeye pale hivi jo. WhatsApp status buda. Pale hujachagua hadi mwenye unaficha.
Ndio we.
Ushachoma kwa hawa si wote msi. Naweza dinyana very fast.
Leo ukichat na manzi miezi kaa 3 buda akifika tu hivi hakuna story mingi.
Hakuna story mingi.
Tumeongea sana mneti. We fika tukisonga.
We fika.
Fika tukisonga.
Bana udem alinichomea na alinitoka sa manzi yangu akajama, alafu hao mabesti wote. Kuna waka list kama besti yao. Wote manzi nikakuwa nimewashukishia mbaya. Ilikuwa mbaya msee.
Unatoka soko immediately.
Nayo.
Yeah.
Umesikia poa the previous night lakini msee.
Yeah, prevention is better than cure.
Hiyo nilifanyiwa wrong mtu wangu.
Lakini buda mimi nilisare parties. Kwanza ma house parties buda, ukisikia house party, ukisikia ni house party.
House party.
Ukisikia ni house party buda, run away.
Kwanza dem yako anaendanga ati house party ati.
Kuna masaa fulani Ni mdem. Sasa kulikuwa na mdem fulani alikuwa, sasa niko na boys, huyu boys ako na dem. Sasa unajua, si unajua kitambo ule unaweza kuwa na namba ya mdem juu ni manzi ya boys wako, si ndio?
Eh.
Ile tu ana view tu status. Sasa tell me why umdem alishow boys wangu ati, "Babe, naenda sleepover at my girl's place," si ndio? Sasa boys ako zile za, ah, msupango ako na sasa unajua boys anajua mabeshte wa dem, akamwambia, "Nitakuwa na akina."
Eh.
Akasema, "Ah, haina noma, haina noma, kama huwezi come leo, si siku ukimaliza tu sleepover na madem utanishtua tu, mi niko tu available."
Wagwa. Utanishow. Mi niko tu.
Sasa mdem kumbe hakuenda sleepover kwa madem.
Alienda wapi?
Unaweza lia buda. Huu mdem walienda house party kwa boys mwingine.
Eh.
Sasa unaona kama kuna ule boys mwenye anapewa heshima na maboy na madem, sasa kwa zile za, "Hey, wa super si mkam mkam."
Wako, usikia ameitana walai. Gama ameitana walai.
Wa
Mi nawaambia si wote tunaenda huko.
Eti, alafu boys ana mention kuna drinks, kuna mzinga.
Kuna pale mademu wako on pale.
It's done. Unajua madem ndo wakuje form yako, unawambia je, kuna unawambia simkam form kwangu. Ako zile za aki saizi ita make niko na mzinga.
Kuna drinks bana.
Walai
Babe, babe, Gama ameitana kwake.
ako na mzinga na anatubaia food.
Sema mademu venye huitana. Make sure umevaa kale kamini fulani kenye tulichukua huko sijui wapi.
Ni kitu ni, unajua manzi alikuwa ametext boys kitu 5 inaelekea 6 masaa kaa saa hii.
Eh.
Anamwambia, "Wacha mi saizi sita make, maybe tupatane some other
Manze enda kwa Njeri manze, ni best yangu manze ana go through a lot.
tuko na sleepover time." So unajua boys akisikia ni sleepover, girls night out, Netflix, anajua tu ni mambo za madem, wa bonge bonge zao zao, wachezecheze magame ufala, hizo ufala.
Eh. Eh. Mambo za madem. Pale wakinyesha pale time yao jo.
Sasa boys yako sure msupa yake ako na madem.
Kuna madem. Kuna kina Njoki.
Kumbe hiyo mbogi walikuwa madem kaa sita, wakashikana wakaenda kwa form house party, boys amewa invite.
House party.
Sasa unajua hizi house party unajua vilikuwa zinashikanga ni ma TOD na ma extreme dares.
Ilikuwa zinashika buda. Eh, buda.
Buda, mimi najua kitu ina happen, ndio maana mimi siwezi kubali nisikie tu mwenzangu alienda, ambia it nothing happened.
Eh, haya, ya. Msee. Ati nothing happened.
Just wacha we enda baki na wao juu.
Wenda tu. Msee.
Sasa umsupa alifika, tunajua definitely kwa sherehe.